Roho Mtakatifu nawe mtazamaji wa Mamlaka Media popote pale ambapo unaendelea kufuatilia, na shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia na kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama Mamlaka Media. Lakini asante kwa kuendelea kuangalia shuhuda mbalimbali pamoja na kufuatilia ibada kupitia YouTube channel ya Mzee wa Yesu. Ni siku nyingine tena tunakutana. Mimi naitwa Ibrahim Rojala na ninakuletea kama ilivyoada matendo makuu ambayo Yesu Kristo ambaye ndiye Jehova ameendelea kuyatenda kupitia kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship lililo chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Kanisa hili linapatikana Boko Magengeni jijini Dar es Salaam, lakini ukitaka kujua mahali mbalimbali ambapo linapatikana Tanzania na nje ya Tanzania, endelea kufuatilia ibada mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea kupitia YouTube channel ya Mzee wa Yesu kutoka kanisa la House of Prayer Boko Magengeni. Leo niko na dada ambaye yupo hapa kwa ajili ya kushiriki nasi na kutushuhudia au kushirikiana nasi ushuhuda wake ambako Yesu Kristo ambaye ndiye Jehova alikomtoa kabla ya kumfikisha katika kanisa la House of Prayer kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Mimi ni Ibrahim Rojala, twende pamoja. Roho Mtakatifu iwe nawe.
Amina nawe pia.
Na mtazamaji wa Mamlaka TV anapenda kujua, maana ameshasikia kwamba niko na dada, lakini anapenda kujua jina lako nani na ni mwenyeji wa wapi hasa.
Amina. Kwa jina naitwa Dominika Richard Mlawa, natokea Iringa.
Dominika, wewe ni mmoja kati ya washiriki katika kanisa la House of Prayer, lakini tunapenda kujua Yesu Kristo alikutoa wapi? Ulikuwa na tatizo gani kabla ya kufika katika kanisa lililo chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu?
Nabii mwonaji Baba Mzee wa Yesu amenitoa mbali kwa kweli. Kwa sababu nilivyokuwa huko mtaani kabla sijafika katika kanisa hili la House of Prayer, nilikuwa nasumbuliwa na uzinzi ambapo umenisababishia kupoteza mimba 14. Na pia nilikuwa nasumbuliwa na ulevi, nilikuwa nalewa sana. Hivyo na nimefika hapa kwa njia ya kufanya kazi za ndani. Wakati nimepelekwa kwenye hiyo nyumba ya kwanza nilifanya kazi, nikakaa kwa muda mfupi, pia nikashinda naye, nikatolewa tena, nikapelekwa katika nyumba nyingine, nikaenda kufanya kazi tena kwa siku chache, nikashinda naye tena, nikapelekwa katika hiyo nyumba nyingine ndo ambayo nilifanikiwa kufikishwa hapa kwa Baba Mzee wa Yesu, kwa sababu nilikuwa naumwa, nilikuwa nimeshaanza kuumwa kichomi. Kuna kichomi ambacho kilikuwa kinaniuma upande wa kulia kuanzia mkono mpaka mguu, nilikuwa naumwa sana. Baada ya hapo nilipewa dawa ya kuchua ambayo ni ya zile za nanilia za vitubu zile, nilichua, lakini baada ya kutoa bado sikupata unafuu.
Unaona kama kuna matatizo mawili, tatizo la kwanza uzinzi, lakini tatizo la pili la kutodumu katika eneo moja la kazi mara kwa mara. Tuanze na hii ya kwanza, uzinzi. Ni vitu gani hasa ambavyo ulikuwa unavifanya katika uzinzi huo kiasi kwamba ulikuwa unashindwa kabisa kuviacha wewe mwenyewe?
Nilikuwa natoka na wanaume wengi, na nilikuwa nikitoka naye kwa siku moja simtaki tena, au naweza nikampenda mimi sana yeye asinipende, nikaisha tu kumsumbua au tukasumbuana hivyo.
Na hali hiyo ilikuwa inakupa shida gani hasa? Jaribu kufikiri, mtu anakupenda au unampenda lakini hautaki kurudiana naye tena, ni kwa namna gani ilikutesa?
Ilinitesa kwa muda mrefu kwa sababu nilikuwa najikuta tu inanitokea hivyo, mtu mnakubaliana alafu matokeo yake unakuja kukuta anakupotezea yeye mwenyewe, au pengine unakuta mmepeana namba za simu, kuwasiliana siku mbili tatu, unakuta yeye mwenyewe amepotea au wewe mwenyewe humtaki tena.
Wewe wakati hali ikiwa hivyo, naamini ulikuwa na marafiki pia, na kuna marafiki zako ambao walikuwa wametulia na watu wao. Ulipokiona wao mahusiano yao yametulia na ya kwako ndio hivyo ya kusuasua, ulikuwa unajisikiaje hasa?
Nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu nilikuwa sielewi ni nini ambacho kipo ndani yangu na kitu kingine ambacho kipo ndani yao, ni kwa sababu gani wao wanakuwa wanaelewana alafu mimi sipati hiyo nafasi.
Umeeleza kwamba kupitia tatizo hilo la uzinzi ulipoteza takriban mimba 14. Yule anayetazama anaweza kanataka kupata picha, una umri gani na hizo mimba ulikuwa umepoteza kwa kipindi cha mfululizo au ilikuwa ni baada ya kipindi kirefu kupita tangu kupoteza ya kwanza mpaka ya pili?
Nilikuwa napoteza kila baada ya mwezi mmoja au miezi miwili mara mbili, au kwa inaweza kapita miezi 6 hivyo, lakini ulikuwa hauishi mwaka sijaharibikiwa. Ndio.
Jamii ambayo ilikuwa inakuzunguka pengine ilikuwa inazungumziaje kuhusu tatizo lako?
Asilimia kubwa ilikuwa haifahamiki, ilikuwa inaharibika tu. Naweza nikamwambia mtu akanishauri au nikaharibikiwa basi nikaishia kunyamaza.
Kuna kipindi ambacho ulifikiria pengine kwenda kwa mganga kutafuta suluhu ya yale yanayokutatiza?
Ndio, nilimtafuta mganga ili anisaidie kudhibiti huo uzinzi nisiendelee nao tena, lakini nilivyomtafuta nikampata, nikawasiliana naye, kaniambia nimtumie pesa, nikamtumia pesa, akasema atanisaidia kupitia simu, japokuwa hiyo nilikuwa sifahamiani naye, yeye alikuwa anifahamu, mimi simfahamu. Nilivyo baada ya kumtumia pesa nikaja kumpigia simu baada ya wiki moja, akaniambia nimeshakusaidia, kwani hiyo hali unaiona? Nikamwambia siioni tena, na ni kweli nilikuwa sioni tena, lakini baada ya wiki mbili hata mwezi haukuisha, ile hali ya uzinzi bado iliendelea kuniandama.
Huwa umeelezwa na mganga kwamba amekusaidia na baadaye hali kurejea, kasi iliongezeka au ilikuwa imepungua?
Kasi ilikuwa vile vile, kwa kiasi fulani hivi niseme iliongezeka, kwa sababu pia niliendelea kufanya uzinzi.
Ulikuwa na pepo la uzinzi kama ambavyo unaeleza kwa kisa chako, na ulikuwa unafanya kazi katika nyumba za watu mbalimbali. Hakuna kipindi ambacho ilifika mahali mpaka ukawa unaingilia ndoa za matajiri wako waliokuwa wamekuajiri?
Amina, ndio niliingia ndoa nyingi sana, na kuna muda nilikuwa nikikaa nilikuwa najiuliza kwa nini nakuwa nafanya vitu kama hivi, au sio mimi, au ni mimi mwenyewe. Ni kweli nimeharibu ndoa za watu wengi, lakini pasipo wao kujua. Anaweza kajua akanipotezea au nikawa namkimbia. Ndio.
Hilo ni kwa upande wa uzinzi. Vipi kuhusiana na hali ya kiuchumi? Kila ukipata kazi unafanya kwa muda mfupi na kuondoka au kuachana nayo, ni kwa namna gani iliathiri maendeleo yako ya kiuchumi, hasa tabia hiyo?
Iliathiri maendeleo ya kiuchumi kwenye maisha yangu kwa sababu nilikuwa nashindwa kunanilia, nilikuwa nashindwa kuwa na maendeleo, nashindwa kufanya jambo la msingi kwa sababu nikipata kazi naenda natafuta mwenyewe kwa miguu yangu, naenda najieleza napata, lakini nikipata niko nafanya kazi siku mbili au wiki moja au wiki mbili naacha. Na iliathiri maisha yangu kwa kiasi kikubwa kwa sababu mahitaji ambayo nilihitaji kuyafanya pia sikufanikiwa. Ndio.
Umetupitisha katika uzoefu mkubwa, na mtazamaji anaweza kuwa na shauku ya kutaka kujua pengine una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 22.
Na katika miaka yako 22 ndio umepoteza takriban ujauzito mara 14, si ndivyo?
Ndio.
Siku ya kwanza kama unakumbuka, ulipofika katika kanisa la House of Prayer lililo chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, ilikuwaje hasa kwako kuanzia mwilini na vile ulivyojisikia kwa ujumla?
Nilipofika hapa nilikuja ibadani tu kama kawaida, na vile nilikuwa nasema nije ili nipone. Nimefika hapa ndo nikaitwa na nabii mwonaji baba mzee wa Yesu. Akaniuliza nilikuwa na matatizo gani, nikajieleza. Baada ya hapo akanisaidia, na baada ya kunisaidia ikaonekana kama nilikuwa na pepo, nilikuwa na mapepo ambayo alikuwa ananiendesha kuvifanya hivyo vitu pasipo mimi kujua. Ndio.
Baada ya hapo hali unaionaje sasa kwa upande wako, hususan tunajua tamaa ni kitu ambacho kikiwa ndani ya mtu kutoka ni vigumu. Hali imekuwaje kwako mara baada ya kupata huduma?
Namshukuru Yesu amkomba mpaka paliponifikisha, kwa sababu vitu vyote ambavyo nilikuwa vilikuwa vinanikuta kwenye maisha kwa sasa hivi sivioni tena. Na kwanza baada ya kufika hapa, hata wale wanaume ambao nilikuwepo nao sasa hivi yani simuoni hata mmoja kwenye akili yangu, kwa sababu kuna muda mwingine nilifikiri hivi kwamba hao wanaume ambao nilikuwa nao sasa nimeokoka itakuwaje? Lakini hilo swali kwa sasa hivi sina tena, kwa sababu simuoni hata mmoja, hata yule wa kumkumbuka kwamba huyu alinifanyia kitu fulani, labda alinipenda au nimkumbuke hicho kitu, yani kimenitoka kabisa, yani sina kabisa hilo wazo tena.
Katika nyakati hizo ulipokuwa ukisumbuliwa, ulipokuwa hujakutana na mwanaume kwa kipindi kirefu, ulikuwa ukijisikiaje?
Nilikuwa najisikia vibaya. Kuna muda mwingine nilikuwa najisikia vibaya kabisa mpaka ile hali ikinikuta naenda kuwatafuta mwenyewe. Ndio.
Kumbuka tukio gani baya lilikutokea wakati ukiwa na hali hiyo ambalo kulisahau imekuwa ni vigumu sana kwako?
Siwezi kulisahau kwa sababu nimepoteza muda mwingi sana pasipo kufanya maendeleo ya msingi. Maisha yangu yamekuwa yakiyumba, kuhangaika huku na huku kwa sababu ya uzinzi.
Wanaume tuko tofauti tofauti, kila mwanaume ana tabia yake. Unakumbuka tukio gani baya ambalo ulishawahi kufanyiwa na mwanaume ambalo likakufanya uamini kwamba sasa una tatizo na unahitaji msaada?
Nimewahi kumpenda mwanaume ndani ya miaka 6. Ile miaka 3 ya mwanzo tulikuwa tunapenda, tunawasiliana kwenye simu. Baada ya muda kidogo akaja Akaja kunisaliti, na baada ya kunisaliti niliumwa sana mpaka nikaenda hospitali nikapewa na dawa pia. Niliumwa homa baada ya kusalitiwa. Na nikaendelea kumpenda, nimeendelea kumpenda hivyo. Kuna kipindi alikuwa amepata kesi nikawa nimemsaidia. Baada ya kumsaidia ile kesi kwamba asifungwe na ili tuendelee kuwa pamoja, lakini bado aliendelea kunisaliti na kunikimbia. Nikimpigia simu hataki kupokea simu, hata akipokea anaambia yupo michezoni. Basi ni hivyo.
Wakati huo ulikuwa na miaka mingapi?
Wakati huo nilikuwa na miaka 18. Ndio.
Umeendelea kuwepo katika huduma hii ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, na huenda ulishawahi kupita katika makanisa tofauti kama ambavyo ulitueleza kwamba pia ulishawahi kumtafuta mganga ili aweze kukusaidia. Ni kwa namna gani huduma hii imekuwa na msaada mkubwa kwako katika maisha yako na kukubadilisha kwa ujumla?
Huduma hii imenibadilisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni kweli nimepita makanisa mengi, lakini yani hata ile dalili tu ya kusema labda nina kitu ndani yangu ambacho kinanisumbua kwenye maisha yangu sikupata kukijua, lakini baada ya kufika hapa nimepata kujua vitu vingi na vya msingi pia ambavyo na imani mpaka sasa hivi itanijenga kwenye maisha yangu na nitakuwa sawa tofauti na mwanzo.
Pewa nafasi ya kumzungumzia Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kumzungumzia kwamba ni kiongozi wa aina gani?
Amina. Baba Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu ni nabii ambaye yani ana uwezo mkubwa sana na anajali watu, habagui, yani mtetezi wa wanyonge kikweli, kwa sababu hachagui kabila, hachagui dini, hachagui matajiri, maskini, wote anawasaidia na kwa moyo mmoja. Pia ana upendo mmoja wa ajabu sana, kwa sababu amesaidia watu wengi, amesaidia watu wengi wenye shida mbalimbali, wameweza kutatuliwa, nikiwemo na mimi pia. Namshukuru sana Baba Nabii Mzee wa Yesu kwa sababu na imani bila yeye yani sielewi ningekuwa wapi mpaka hapa nilipo, na hii hali ambayo nipo nayo sasa hivi na ambayo nilikuwa nayo mwanzo, yani sielewi ingekuwaje. Vile nilivyokuwa mtaani, nilikuwa na yale mambo yangu ya ajabu, sielewi ningekuwa wapi. Kikweli namshukuru sana Baba Nabii Mwonaji. Anatetea kila mtu.
Katika huduma zote hizo ambazo umezipata, ikiwemo kuondokana na tatizo lilonalo na bado uko kambini, imesha kugharimu chochote?
Hapana, hajawahi kunigharimu kitu, kwa sababu Baba Mzee wa Yesu mwenyewe anatusaidia kwa kiasi kikubwa sana, na hatumizi kichwa kwamba labda mahitaji tutapata wapi. Anatusaidia ili tuweze kufunguka na kuwa na maendeleo katika maisha yetu, kumtumikia Yesu hivyo. Kwa sababu kumtumikia Yesu, kwa sababu kama ni yuko mtaani tumefanya mambo mengi ya ajabu sana kiasi kwamba sasa huu ni muda wa kumtafuta Yesu na kumtumikia yeye peke yake pia, kwa sababu yeye ndio mwokozi wa maisha yetu. Bila yeye hatuwezi kufanya kitu chochote. Haijalishi umesoma umefikia wapi, lakini bila Yesu huwezi kufanya jambo lolote.
Na kipi cha kuambia mabinti wa umri kama wako ambao pengine wakati huu wanapitia kile ambacho ulikuwa unakipitia wewe?
Na shauri mabinti wenzangu, tuwasikilize sana wazazi wetu. Tuwasikilize sana wazazi wetu, na pia kwa wale wanaosoma, akili yako yote elekeza kwa mwalimu vile anavyokuwa anakufundisha. Upende sana kuuliza kama hujaelewa. Pia tusikize wazazi. Kwa upande wa wazazi, nasema tuwasikilize wazazi kwa sababu mzazi anaweza kukuona una tabia fulani. Mfano kama mimi nilivyokuwa mzizi. Ukuta mzazi amegundua kama anafanya hizo tabia, anakuwa ananielekeza, mwanangu usifanye hivyo, usifanye 1 2 3, acha tabia zako, acha tabia zako za uzinzi. Wewe unamwambia mama, yani unaona kama anakuchelewesha vile. Hizi tabia sio nzuri kwa sababu zinaathiri maisha yetu. Kumbuka mzazi amekulea mpaka hapo ulipo. Wewe huwezi kujua alipitia changamoto gani. Lakini wewe mwenyewe pia inabidi uangalie wapi unakoenda, wapi ulikotoka. Kwa sababu ukisoma kwa bidii, ukiwa na maendeleo katika familia, ukiwa na akili ya maisha, itakufanya usonge mbele, usihangaike pia kimaisha. Kwa sababu pia utakuwa umeshajijengea wewe mwenyewe akili ya maisha, vile unakuwa umtegemei mtu, unakuwa sio tegemezi. Kwa hiyo nawashauri mabinti wenzangu kwamba wasikilize wazazi, na pia kama kuna mtu mtaani labda amekuona kakwambia, mfano kama mimi Dominica ananiambia, Dominica acha tabia 1 2 3, jana nimekuwa na mtu fulani sehemu fulani, tuwe tunasikia. Tuwe tunasikia maonyo ya wazazi wetu, walezi, dada zetu, ndugu zetu wote, yule hata awe mtu ambaye ni umelingana naye umri lakini akakuonya, kubali ule ushauri, kwa sababu wewe mwenyewe utajitathmini, ni kweli kitu amekiongea na nimekifanya, kwa nini nisikiache? Ukipuuza tu ndo unakuta unaingia kwenye makundi mabaya kama vile ya ulevi, ya uzinzi, hivyo kuiba waume za watu. Unakuta saa nyingine mtoto mdogo unaiba waume za watu, matokeo yako unapigwa huko, unaumizwa, afu wazazi wanaishia kushangaa.
Mbona huyu mtoto tulimwambia, sasa kwa nini akusikia? Mbona anatuletea aibu hivyo? Kwa hiyo nawashauri mabinti wenzangu tuwe wasikivu.
Dominika anawashauri mabinti wenzake kuwa wasikivu, lakini katika kipindi cha umri wa miaka 20 ambayo yuko nayo, uzoefu mkubwa ametupitisha juu ya yale ambayo yamekuwa akitusumbua. Mengine yako ndani ya uwezo wetu kuyaacha, lakini mengine yako nje ya uwezo wetu na yanahitaji msaada wa kiroho zaidi. Kwa yale ambayo yanahitaji msaada wa kiroho, Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship, yupo kwa ajili yako, yupo tayari kukuhudumia, na kanisa linapatikana Boko Magengeni, na taarifa zaidi namna ya kufika katika kanisa hili zinapatikana katika YouTube channel ya Mzee wa Yesu, na pia unaweza kufuatilia ibada na unakaribishwa katika ibada zinazoanza kila siku saa 1 kamili asubuhi na kuendelea katika kanisa hili lililopo Boko Magengeni. Lakini ibada ulimwengu mzima unaweza kufuatilia kupitia YouTube channel ya Mzee wa Yesu. Vile vile unaweza kufuatilia kwa uzuri kupitia Mamlaka Radio ambayo application yake inapatikana Play Store kama Mamlaka Media. Wakati wote ulikuwa nami Ibrahim Rojala. Usisahau kutembelea, kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel ya Mamlaka Media. Asante sana na Roho Mtakatifu iwe nawe.